Hujambo na karibu katika kile kipindi ambacho unakifahamu cha kila siku ya Jumanne kuanzia saa 12 hadi saa 1, kipindi cha Mfahamu Mtumishi Wako. Na hivyo basi wanasema anayemheshimu Mungu, Mungu pia umheshimu tena zaidi. Kwa hivyo leo hii nimefunga safari moja kwa moja hadi hapa hapa Mshomoroni ili kwamba niweze kumfahamu na niweze kutaka wewe pia umfahamu mtumishi ambaye kwayo tupo naye hapa. Nikiangalia pembezoni mwangu, basi niko na mtumishi kwa mara ya kwanza. Mtumishi, kwa yule asiyekujua, kwa majina ni nani?
Kwa majina yangu naitwa Pastor David Mbugua. Kanisa yetu tuko mahali panaitwa Bondora kule Kaloleni. Hapo ndio nafanya kazi ya utumishi wa Mungu, hapo ndio Mungu aliniita na hapo ndio naendelea. Karibuni. Mtumishi Mbugua ni mtu ambaye Mungu alimuita akiwa mdogo.
Ehe. Ndio.
Nilipokuwa mdogo nikiwa standard 2, standard 3, hapo ndio baba yetu aliokoka na akatuingiza katika kanisa. Na hapo ndio tukajua Mungu, tukajua Yesu, na hatimaye katika hapo tukaingia katika safari ya wokovu na kuendelea. Ninapokumbuka nikiwa standard 3, tulienda mahali watu walikuwa wanabatizwa. Nilikuwa bado mdogo. Watu walikuwa wanabatizwa kwa maji mengi kwa mto, na nikalia sana watu wazima wakibatizwa, na mchungaji waliyekuwa anabatiza akasema kwamba wewe ni mtoto hawezi batizwa. Lakini nilipolia sana akasema mbatizeni basi, inaonekana pengine Mungu ana mpango na maisha yake. Hivyo ndivyo nikabatizwa nikiwa standard 3. Nikiwa standard 4 nikaenda kwa ushirika wa Mayani, kwa walikuwa wameokoka pia. Ukaona watu wanaongea na lugha, wanaongea na lugha, nikatamani kuongea na lugha. Nikamwambia Bwana Yesu, si hata mimi nijaze hata kama bado mdogo. Nilisikia naongea na lugha nikiwa standard 4. Na kutoka hapo Mungu akaanza kunishika mkono, akaanza kuniongoza, nikaanza kuwa hata nikiomba kuna mambo naonyeshwa na Mungu nikiwa standard 5, standard 6.
Ndio.
Na hiyo ndio njia nianza ya wokovu.
Ndio.
Leo hii ni mtumishi wa Mungu na imekuwa process. Nasema ni process kwa sababu nilipokuwa secondary nilikuja nikawa chini kidogo kiroho.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ya marafiki, nikawa sasa siwezi kuhubiri tena, siwezi kuongea Mungu sana, kanisa naenda nikitaka. Lakini nilipomaliza secondary school, although katika secondary pia kulikuwa na marafiki wanavuta sigara, wengine wanakunywa pombe, lakini mimi sikuwahi kufanya hivyo. Sigara nikiwa primary, nikiwa secondary, nikiwa mzima, hata wa leo nikisikia harufu ya sigara nilikuwa nasikia kutapika hata wa leo.
So ina maana kwamba mtumishi, ule msemo ambao unasema if you want me to know you, show me your friends.
Exactly.
Wewe haukuingia kuvuta, haukuonja, haukutamani?
Sikutamani kwa sababu ni kama kitu ambayo ilikataa kwa mwili wangu kabisa.
Ndio.
Hata nikisikia harufu hata kwa gari nilikuwa lazima nitapike. Nikisikia harufu ya sigara mpaka nitapike.
Ndio.
So marafiki wako waweza kuni influence kiasi ya kwamba naweza ingia katika mambo ya pombe zao. But nilipokuja Mombasa huku sasa kutafuta maisha, marafiki nipata hapa alikuwa hakuna hata mmoja ameokoka. So walikuwa wanaingia kwa bar na wafuata huko. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nakunywa soda mpaka soda tano. Huyu anakunywa chupa ya pombe, nanunua Coca-Cola. Anakunywa chupa ya pombe, ninanunua Fanta. Nachanganya kila aina ya soda. Ananiambia si ukunywe. Naambia siwezi kunywa. Maana kuna wakati nilijaribu nikiwa hiyo secondary kwa Mayani kulikuwa kuna sherehe ya Christmas.
Ehe. Ndio. Ndio.
Wakawa wameweka pombe pale, nikafungua moja akasema hata mimi nitakunywa kama mwana mwingine.
Ndio.
Ilikuwa sijui inaitwa Guinness. Nilipokunywa nikauliza watu wanapenda nini kwa pombe. Ilisikia kitu kibaya sana. After 30 minutes ikatoka nje kutapika. Nitapika kila kitu. So nikaona hii kitu kwangu imekataa. Sasa nikiwa Mombasa nilikuwa naenda nao hata kwa bar wanakunywa na mimi nakunywa na mimi nakunywa soda zangu. So ninaweza kuamini kwa Mungu aliniita tangu utotoni, na katika hapo ndio baadaye nikaingia JCC.
Ndio.
Nikaingia JCC kwa mshirika wa kawaida. Nikiwa JCC pia nikaingia hospital ministry hii ya kuombea wagonjwa.
Ndio.
Hiyo siku ingia tu hivi hiyo, nakumbuka nikiwa nimelala usiku, Mungu alinionyesha nikiombea watu wakipona, nikiwa na group ya watu. So nikaona naombea watu wanapona, watu wanapona, nikaingia kikundi cha watu kuombea hospitalini, tukaanza kuombea watu Port Reitz, tunaombea watu kule Coast General Hospital, baadhi ya kila mahali.
Ndio.
Hapo ndio nikagundua kwamba Mungu anaweza kunitumia.
Ndio.
Maana nilikuwa naombea watu, baadaye ukija nasikia, ulipomwombea huyo kesho akatoka hivyo, nikajua oh, kuna kile Mungu ameweka ndani yangu. Hasa huduma yangu ikaanza hivyo ya utumishi ya kuombea watu, na pia pale tulikuwa tunahubiria watu wanaokoka.
Ndio.
Hiyo ndio kazi ya Mungu ikaanza. Vile vile tukiwa katika JCC hiyo ni hiyo timu yetu ya watu wa kuombea watu, ilikuwa mwezi wa 4 wa 8 alisema tunaenda missions. Tunaenda Siaya, tunaenda Taveta, tunaenda Taita kuhubiri huko.
Ndio nijue Mungu ananiita, ameniita kabisa, ama vile nijue vile Mungu anaongea na watu wake, nilikuwa kule Taveta.
Ningependa nikurudishe nyuma kidogo tu kabla haujatupatia pengine ufunuo huo.
Yes.
Je, mtumishi wewe kwa maisha yako wewe huamka saa ngapi?
Mimi huwa naamka mapema. Mwanzo kama Jumapili naamka mapema zaidi, kwa sababu kanisa limekuwa biko Kaloleni, na saa 2 niko madhabahuni, saa 2 kamili niko madhabahuni nikiongoza maombi mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
So lazima niamke saa 10 ama 9:30 nijitayarishe.
Ndio. Ndio.
Hii mambo yote ambayo nimeona Mungu akitenda kwa maisha yangu imezaliwa na maombi.
Je, watumishi wa Mungu wanateseka kwa sababu ya Injili? Kuna mateso fulani ambao wanapitia kwa sababu ya Injili?
Hakika nikwambie kweli,
Ndio.
hii kazi kama huna kuvumilia na kama hukusikia Mungu, hakuna mtu ambaye anaanza vizuri. Na hata ukianza vizuri, kuna mahali nafika, kuna mahali ifika mimi nikaenda kule JC nikalala kwa mkeka hivi, maana natumikia Mungu, lakini mambo yangu inakuwa mabaya. Upande wa finances inakuwa kuna shida, challenges. Si, naona watu wanafunguliwa, naona watu naombea, mtu anakuja na ushuhuda.
Wewe unawaombea?
Pastor, ulipoomba kazi ikaitwa kazi.
What?
Ulipoomba pastor kazi ya biashara yangu ikainuka. Ulipoomba mimi hapo nikapona. Lakini kwangu haifanyi kazi. Hasa ikafika mahali nikawa navunjika moyo na nikaenda nikalala mahali kwa mkeka pale JCC. Nikamwambia Mungu wangu, miaka mingi imeisha. Nikamwambia I want to quit. I want to quit the ministry. Usidanganywe na mtu. Even the anointed cry, but the cry does not last for long.
Yes.
Hata wale wamepakwa mafuta wanalia. Kuna wakati wanalia, kuna wakati wanamwaga machozi, lakini kilio chao haikaika kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Mungu wao anakuja na wainua.
Ndio. Mm.
Nikamwambia mimi nataka kuacha hii mambo ya huduma, kuombea watu nini, nika hivyo. Nimelala pale, nikasikia sauti moja. Very clear sound. My son, I have invested so much in you. I cannot afford to lose you. My son, I have invested so much in you. I cannot afford to lose you.
Yes. Yes.
Nikasikia ni Mungu ameongea, nikasikia hiyo sauti ni Mungu ameongea na mimi. Nikamwambia Mungu, ikiwa ni wewe umeongea na najua umeongea Mungu wangu, na mimi sitakuacha.
Mm.
Na nimefanya maagano na wewe kuanzia siku ya leo. Nilikuwa pale chini nalia machozi, nikamwambia nimefanya agano na wewe ya kwamba sitakuacha, sitaacha huduma no matter what. Na hata ikifika mahali uone utaniruhusu mimi kwa sababu ya pengine kuna mahali nataka kuingia mpaka kupendeze. Nikamwambia ni heri uniondoe, lakini sikose uzima milele. Ndiposa kitabu cha nasema cha Psalms 50 verse 5 inasema kwamba gather my saints who are wale ambao wameshikanishwa na mimi kupitia maagano, through sacrifice.
Yes. Yes.
Wakusanye wale ambao wameshikanishwa na mimi kupitia maagano na dhabihu. Kuna watu ambao wamefanya maagano na Mungu. Kuna watu ambao wamefanya maagano, covenant na Mungu kwamba Mungu ikifika hivi ni heri uniondoe. Hii mambo yote unasikia wachungaji wamelala na wanawake, wachungaji wamefanya dhambi hii, wamekoni watu, wanatoa unabii wa uongo wapate pesa.
Mm. Ndio.
Ni kwa sababu they have no fear of God. Na fear of God inakuja vipi? Kama wamefanya maagano na Mungu. Mungu ikifika ni hapa, heri uniondoe. Sasa utaweka hiyo itakufanya uweke mpaka kwamba ikifika ni hii dhambi, najua nikifika hapa, nikifanya hii Mungu ananiondoa. So unarudi nyuma, huwezi kufika hapo.
Mhm. Ndio, ndio.
Lakini wale ambao hawana maagano, they can do anything. So kitu ambacho nilishangaza ndugu yangu, wakati niliposikia sauti ile kwamba I have invested so much in you, I cannot afford to lose you. Baadaye nilikuwa na kazi, nilikuwa nauza ma CD barabarani, ma CD.
Ndio, ndio.
Nikapata kaduka mahali, nikawa nauza ma CD, ma DVD mahali. Nimeweka ka TV pale. Dada moja kutoka kanisa Winners Chapel akaniletea ma DVD, akaniambia si unuzie hapa, unapata commission. Nikamwambia sawa.
Mhm, mhm.
Siku moja nikaweka DVD moja pale, nianze kuangalia huku nikiuza, ya mhubiri ambaye nilikuwa simjui, anaitwa Duncan Williams.
Ndio.
Akahubiri, muangalia, simjui, akahubiri. Kuna kitu aliongea nikatoa machozi peke yangu.
Ndio. Ndio.
Akasema, one day my heart was broken. I was about to quit the ministry. And God clearly spoke to me and said, my son, I have invested so much in you. I cannot afford to lose you. Word by word, ile aliniambia JC pale bara JC Mkakani. Huyu naye akarudi the same word. Nikajua it's a confirmation kwamba yeye vile aliongea pale na vile aliongea na huyu mtumishi wa Mungu ni confirmation kwamba Ni Mungu aliongea na mimi.
So ina maana kwamba mtumishi, Mungu habadiliki.
Yes. Habadiliki Mungu.
Akiongea vile atarudi kuongea hivyo hivyo kwa mtu mwingine.
Maandiko yanasema kwamba what he speak to one, he speak to all.
Yes. Yes. What he speaks to one, he speaks to all.
To one, he speak to all.
Oh my.
Kwa hivyo wale ambaye ameita, wale ambaye ametakasa, wale ambaye ni wake, vile anaongea na mimi, anaongea na wale wengine hivyo hivyo.
Ndio. Ndio. Wow.
Sauti yake ni moja. Sauti yake ni moja.
So ina maana kwamba Mungu alikuthibitishia kupitia CD.
Ilikuwa inaitwa confirmation.
Ni kuconfirm.
Confirmation.
Naam.
Kama naweza kuambia mara nyingi nikiomba, kuna wakati mmoja nilienda pale Pakistan.
Ndio.
Kuna mama mmoja kutoka Gedo alikuwa anahubiri. Nikasema huyu mama anahubiri hapa watu wamejaa. Wacha nikamsikie.
Mhm.
Nikakaa kule nyuma. Nikaona akahubiri pale watu wamejaa kwa kiwanja. Akafanya tu hivi akageuka akasema wewe njoo. Wewe nikaona kama mimi anaota kidole.
Mm.
Nikainama chini.
Mhm.
Akasema ni wewe umeinama.
Ah.
Njoo huku mbele. Nikaenda pale madhabahuni, akapatia microphone. Salimia watu. Nikashindwa sasa huyu pastor simjui, nimekuja mara ya kwanza ameniita kwa madhabahu.
Mhm. Mhm.
Nikasalimia watu, Bwana asifiwe, nimeokoka. Nishika. Akaniambia endelea. Mikono yangu ilifanya hivi.
Ehe.
Hakuna mtu ambaye anaanza bila uoga. Hii ministry.
Mhm.
Mimi nikianza mara ya kwanza nilipookoka nienda kwa ushirika. Nikapewa microphone nikaambiwa salimia watu na waambie majina yako na washuhudie. Nikasema jina langu naitwa David Mbugua. Kutoka hapo nikachanganyikiwa. Nilikuwa muoga sana mimi. Nilikuwa muoga sana kama sio Mungu. Maana nilisema naitwa David Mbugua, nimeokoka, nikaanza kuongea maneno ambayo sijui yatoka wapi mimi.
Mhm. Ndio.
Mimi naambia salimia watu, nilisikia na maliza maombi katika jina la Yesu, amen. Watu wakasema hii mambo gani? Unajua nilifungua Biblia hivi niangalie mahali tasoma na niko peke yangu kwa store. Nikatetemeka miguu na mikono mpaka Biblia ikakuwa chini. Nikasema nikiwa peke yangu kwa store natetemeka namna hii na mbele ya watu, nikamwambia Mungu mmoja, nikiaibika Baba ndio utaibika. Nipatie usujaa.
Ehe.
Nilihubiri pale makaburini, watu wakaokoka.
Ndio. Amen.
Paka wengine waniambia, ah, sijaona mhubiri kama wewe. Nikajua okay, kumbe ni shetani ameleta uoga. So aliponiita pale kwa ufupi pale Kagendo pale,
Ndio.
baadaye nikampatia microphone akaambia watu, mnaona huyu? Nimeonyeshwa maono akiwa pale nyuma. Nikaonyeshwa watu wengi kuliko nyinyi hapa, maelfu na watu wamemfuata. Ni mtumishi mkubwa wa Mungu huyu. Lakini huduma yake itakuanza, adui anaweka chini. Lakini kuna mahali Mungu anampeleka. You see? Sasa nataka kusema nithibitisho namna gani? Sasa kile kilifanya nithibitike hivyo, the following day simu yangu ikapotea. Nilikuwa na simu ikapotea kwa gari. Na nilikuwa na wakati wa masimu imetoka wakati ule.
Mhm.
Ikapotea kwa gari simu yangu. Nikakaa nikasema hii simu hata mwenyewe sijamlipa, amenipatia mlipe pole pole. Basi nikamwambia Mungu hapa kwa nyumba mahali nilikuwa nakaa, hiyo simu nikiipata nitajua vile mtumishi aliongea pale ndio ulimwambia. Nataka kuambia vile mtu anaconfirm kwa Mungu.
Aha.
Nikiipata, maana niliomba jirani kapiga mteja patikane.
Mhm.
Although line yangu ilikuwa iko open, line yangu ilikuwa inapina wakati huo. Ni mteja patikane. Nikamwambia kama kwa jiota nitaipata, nitajua yule mtumishi vile aliongea ni yule mtuma. Nikaenda kutafuta gari, kaona gari, nikatafuta kwa gari ndani, sikuiona. Siku ya pili nikachukua simu kujaribu tu hivi. Simu yangu ikalia. Huko sini wapi nalia? Halo. Manake ilikuwa haina pin namba.
Mhm. Mhm.
Halo.
Mhm.
Nikamwambia simu yako ilipotea kwa gari iko wapi? Akaniambia njoo hapa posta. Mimi nilikota kwa gari kaenda. Akaniambia mimi nilikuwa kwa gari nikasikia kitu imegonga. Kuangalia ni betri iko kando. Ni ile simu ilikuwa betri iliyofuniko.
Mhm. Mhm.
Nikasikia kitu nikaangalia betri, kuangalia simu iko kando. Leo nimeweka nikawakisha. Nimkuta pale posta wakati kulikuwa kuna booth pale. Anasema nilikuwa natafuta jina moja hapa itapiga kwa hizi booth za telephone booth nikutafute ama mtu anakujua. Si ni Mungu huyo?
Aha. Huo ni Mungu.
It is confirmation.
Wow.
Kuna vile Mungu ana confirm.
Amen.
Amen.
Wow.
Nilipoenda Kaloleni, sijui kama nifike hapo Kaloleni kwanza. Nitarudi nyuma baadaye. Nilipoenda Kaloleni kwa sababu kuna vile nitakuwa nitaeleza vile nilienda Kaloleni.
Yaani hapa unajaribu kutueleza vile Mungu anathibitisha vitu.
Vile Mungu
Aha.
sasa Kaloleni nilipoenda Kaloleni ni mahali tufika tena.
Mhm.
Nilikuwa napita Mazeras nikienda Nairobi, lakini kuna vile nilifika Kaloleni kule, kuna mtu ambaye najua. Nikamuuliza Mungu, hapa ni wewe umenilete ama nimejilete? Nikasikia sauti. Akasema nimekuleta hapa uvuje vuje madhabahu na maagano yote ambaye watu wangu wako na maagano mahali hapa, na ufungue watu wangu. Nikamuuliza kama ni wewe unaongea, thibitisha neno lako. Nikasikia hapa ndani neno ikisema kwamba fungua Ezekiel 13 verse 17, hapo utasoma. Sijui inasema nini. So nikafungua Biblia blind, sijui inasema nini, nikafungua. Nikakuta mahali nasema Ole wako, ole wenyu wanawake mnayefunga hirizi kwa viuno vyenyu. Nyinyi ambaye mnawinda watu wangu kama ndege.
Ndio.
Nitatoa watu wangu mikononi yenu ili mjue mimi ni Mungu. Ikawa inaongea kuhusu mnawinda watu kama ndege, mnatoa uhai watu wapasi kufa, lakini mimi Mungu nimeleta ukombozi. Sasa yale mambo nilisikia pale na kuleta hapo fungue watu wangu, nikaipata wapi?
Kwa Biblia.
Kajua ni confirmation. Na nikwambia ndugu yangu, ukiwa uko na confirmed one from God, hata kama mahali umeenda kwa namna gani, hiyo neno uliposikia na akaconfirm, inafanya hata kama kuna nini ikusukume uendelee mbele na injili.
Unajua kuna mtu anaweza jiuliza, mtumishi, mimi natamani sana niwe mtumishi wa Mungu.
Yes.
Ninatamani sana nihubiri injili hii.
Kweli.
Je, jinsi ni gani na njia ni gani? Kwa sababu pia mtu anaweza taka kufanya huduma hii.
Ya kuhubiri. Huduma hii ningemwambia agojee, aombe Mungu, agojee asikie sauti ya Mungu.
Ndio.
Ukijituma mahali unaweza kuteseka miaka yote. Umuulize Mungu mbona akwambie huko. Kuna wakati Elijah aliingia kwa mahali akajificha kwa sababu ya mambo ya Mungu.
Ndio.
Mungu alipokuja mwambia Elijah, uko wapi? Unafanya nini hapa? Elijah ako pale kwa sababu anasema mambo ya Mungu. Akamwambia unafanya nini? Elijah akasema mimi hata nimechoka. Nimechoka mimi. Amejificha anafikiri mambo ya Mungu. Sasa ukienda mahali Mungu hajakwambia, lazima muulize Mungu, Baba nataka kutumikia, but nipe signal ya kwamba umeniita.
Giving up.
Ya pili, ningependa mahali unanipeleka pia uongee na mimi unionyeshe. Usiamke tu siku ya Biblia useme uanza kuhubiri. Nilishahubiri kwa sokoni miaka mingi ya nyuma. Pale kwa tomato nimehubiri, kwa sukuma nimehubiri miaka ya nyuma, kwa kitambo kitambo nimehubiri miaka mingi. But hapo haikuwa mahali pangu. Na unajua vile nianza kuhubiri ndugu yangu.
Ndio.
Nilikuwa pale Kongowea, niko na kaduka kadogo nauza vitu vya stima pale. Mama mmoja akaja pale akaniambia yeye ameokoka, akanunua vitu kwangu, baadaye akaniambia ako na kanisa hapo chini. Akanikaribisha kwa kanisa yake.
Ndio.
Akaniambia si uje kanisa yangu sana utembee. Nikamwambia itakuja. Nilipo ni kanisa kubwa la watu kwa 100 kwa huko chini kidogo. Akaniambia leo nataka uwe mshika wetu, yani uwe uongee na mahali hapa. Nikasemia watu, alikuwa nabii. Niliposemia watu pale nikamwambia nimeokoka, akatoa unabii. Akasema Mungu amemwambia mimi mtumishi wake. Na kuna mambo aliniambia kuhusu maisha yangu, nikasikia kabisa ni Mungu ambaye anamwambia.
Ndio. Ndio.
Na akasema Mungu asema hivi, utafanya wewe ni mtumishi wake, ukikubali utafanya kazi hapa kwa hii kanisa. Ukiwa pasta kwa hii kanisa, labda ukatae, maana nimesikia nikuambia hivyo. Hivyo ndio nikafanya pastor wa hiyo kanisa. Nilitembea nikafanya pastor wa hiyo kanisa the same Sunday.
Hata wakati huu Mungu bado anajidhihirisha kwa watu wake.
Anajidhihirisha.
Kuna mtu pengine hata haamini kama Mungu yupo.
Watu namwambia Mungu yuko, ni mwaminifu na huwa atasikia sauti yake.
Ndio. Ndio.
Na kuna watu ambao pengine wanasema Mungu hayuko, maana ile mambo amejaribu kumfa. Unajua Mungu wetu si kama mwanadamu, hakibiri mambo. Waweza muita leo lakini akose kuitika. Waweza muita leo pengine uone amedelay mpaka uvunjike moyo useme pengine Mungu hayuko na wewe. Nimekuambia nilipoenda kule Mungu aliongea akasema nitakuwa mtumishi wake. Na nikafanya kazi mahali pale. Na nilipokuwa natoka pale nililala hapo usiku 29 December 207. Nikaambiwa sasa wacha huko, nitakupeleka mahali pengine, sijui ni wapi. So ni Januari yote nilikuwa niko pale Jesus Touched the World Ministry kwa Bishop Panga rafiki yangu.
Ndio.
Nikawa niko pale kama mshirika wa kawaida Januari yote.
Ndio.
Februari hapo ndio mtu alikuja akaniambia niko na kanisa Kaloleni, nikashindwa nikafunga nikaachana naye.
Ndio.
Unaweza kwenda kuangalia kama utaendelea. Akanichorea. Nikamwambia siendi mimi, nilikuwa pastor Kongowea nimeacha, nataka kuwa mshirika. Usiku sikupata usingizi. Wewe enda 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 huko enda huko. So that's how nikamwambia nichorea, akanichorea, nikaenda huko. Nikajikuta huko sijui mtu yote, sijui nani pale. So kwa wale ambao wanasema Mungu hayuko, Mungu yuko. Mungu wetu yuko na bado anatenda makubwa. Ningekuwa na nafasi naweza kushuhudia yale nimeona Mungu akitenda. Ni yale Mungu amekuwa mwaminifu akitenda. Recently kuna dada moja kanisani kwetu amekuwa akienda chooni. Lazima kwanza atoke damu, atoke damu ndio choo itoke. Baada ya maombi ya Wednesday deliverance, alipoenda nyumbani akatoka hiyo damu, akatoka hiyo damu, akatoa chuma kubwa kwa mwili wake. Chuma sijui aliwekwa chuma namna gani, msichana wa Rabai.
Ndio.
Chuma kubwa alisema itoka kwa mwili wake kaanguka chini. Na hapo shida ikaisha. Mama mwingine akaja kanisani, akipata watoto wanatoka, mimi pia natoka, akaambiwa kuna growth kubwa sana. Baada ya maombi kufika nyumbani akasikia kama atakuzaa, kaenda mahali kando kwa shamba. Alikuja na kitu kuonyesha watu kubwa namna hii, kilitoka kwa mwili wake, growth ingoka yenyewe. Niseme nini? Kuna dada nimeona akija akiwa wazimu, amekuja amefungwa na wazimu. Akiwa wazimu kabisa.
Mungu akamfungua, hata niko na picha zake kwa simu yangu. Kuna kijana ambaye wanipiga simu huko bali ukaniambia ni mwazimu, amejaribu hospitali zote imekataa, amepelekwa waganga, imezidikana. Nikamwambia simlete, akaniambia utamleta vipi? Na ni violent, anapiga watu, wakang'ang'ana, wakafuka kamba, wakaleta kanisani. Oh, Mungu akamfungua. Mungu akamfungua.
Wow.
Juzi juzi last week but one, mzee mmoja amekuja. Akila usiku mapepo na nayo huko nyuma, anasema mimi wamenifanya kama mwanamke. Kila siku wananitesa. Baada ya maombi juzi sana alikuwa anaambia watu nikipata pesa nitakununua mbuzi mimi tu nitije tukule na watu wa kanisa. Maana Mungu hiyo shida ameniondolea. There is God in heaven. Kuna Mungu ambaye anapigania watu wake.
Wow. Wow.
Na kuna Mungu ambaye anabariki watu wake.
Bila shaka.
Usiambie Mungu abariki watu wake. Nimemuona akinibariki nyinyi. Kuna siku moja mimi nilikuwa sina pesa. Nikaenda pale JCC pale JCC pale kulikuwa
Mtu nahitaji ushikilie hapo hapo.
Yes, yes.
Tutakuwa tunarejea baadaye baada ya kuchukua pumziko fupi tu.
Yes.
Alafu kisha turegee tujue ministry ilianzia wapi, ndio tuone ni vitu gani ambavyo Mungu amefanya ili kwamba mtumishi athibitishe kwa kweli aliitwa katika huduma.
Yes. Ehe. Ni kweli.
Kwa hivyo wewe zidi kutegea ndani ya Boss TV, kipindi ni Mfahamu Mtumishi Wako.
Amen.
Jina langu ni Eric Mong'are. I'll be back shortly. Naam, nilikuwa nimekujuza kwamba hapa hapa ni nyumbani kwake mtumishi wa Mungu Pastor David Mbugua. Na hivyo basi ni vyema tuweze kujua mtumishi David Mbugua. Yes, kama mtumishi, na kama ilivyo ada na desturi ni kwamba lazima tujue familia yake, tujue mama, tuongelee kuhusu mama na watoto. Mtumishi, je, wewe Mungu amekubariki na watoto na amekubariki na mke, hebu zungumzie kidogo kuhusu familia yako.
Yes, yes.
Naam.
Mimi ni mzee.
Wewe ni mzee.
Nimeoa na bibi mzuri sana ambaye ananisupport kwa huduma sana.
Amen. Amen. Wow.
Maana kuna wachungaji wanapata hardship, shida kwa sababu ya bibi zao.
Ndio.
Wangu aje kunisumbua, amekuwa very supportive katika ministry. Sasa mimi niko na mke mmoja, niko na wasichana wawili na kijana mmoja.
Ndio.
Msichana wangu mkubwa tayari ameolewa kwa sehemu za Kitui.
Wow. Wow.
Kijana wangu ako Makindu Boys, au mwingine ako primary msichana.
Ndio.
So mimi nimeoa, ni mzee. Unajua sasa kuna watumishi pia ambayo wana bibi wawili, mwingine ana mke mmoja na nje hakosi mipango ya kando.
Na inaruhusiwa watumishi kuwa na bibi wawili?
So hairuhusiwi, hairuhusiwi. Lakini nasema kunao wako namna hiyo. Lakini mimi niko na mke mmoja na watoto watatu.
Ndio.
Na hiyo ndio familia Mungu amenipatia.
Wow.
Na nimekuambia nabarikiwa na hii familia. They are very supportive.
Wow, hebu tuzungumzie kidogo. Umewalea vipi? Unawalea vipi ya?
Nimewalea katika mambo ya Mungu.
Ndio.
Tangu tulipoona mke wangu tumekaa kanisani na watoto wangu. Unaona watoto wangu, hata kama mtuko, hata kama nakumbuka kama huyu wakati alipokuwa mjamzito na yule mtoto wetu mdogo, tukienda kule Kaloleni na Nissan kule, ile hali ya mama wakati mwingine anasikia kutapika kwa gari kwa sababu ya wako mjamzito.
Ndio.
Kuna siku moja nakumbuka tulikuwa tumeketi kiti ya nyuma pale, mimi na yeye na kijana wangu. Mama anatapika kwa gari tu hivi, watu wanafikiri mgonjwa. Wanatapika pale kwa gari. Lakini hakosi kwenda, alienda huduma mpaka siku ya mwisho, hata akiwa mjamzito. Alienda mpaka mwisho. Siku moja nakumbuka alitapika pale, kijana wangu kaniuliza kwa Makindu, kwani mama ni mgonjwa? Mbona atapika? Alipomaliza kuniuliza hivyo naye akarudi pale nyingine, akaanza kutapika. Yake ni wale wakiona mwingine akitapika na yeye anatapika. Akatapika pande hii kwa gari, pande hii dirishani, na mama anatapika pande hii. Watu wananiambia nini inaendelea mzee kwa hii familia? Nawaambia msijali. Tumekuwa namna hiyo kwa familia. Kuwe kuna shida, kuwe kuna magonjwa, tumekuwa namna hiyo. Nimewalea watoto wangu. Wamezaliwa kanisani, nimewalea unaona yule msichana wangu mkubwa?
Ndio.
Hata juzi nilikuwa na kwa WhatsApp hapa amenitumia. Pastor wao anahubiri na yeye anatafsiri. I love that.
Amen. Wow.
Nimewalea katika njia hiyo ya Mungu. Maana najua mimi nilipoingia katika wokovu kupitia my father, na nitakusema kwamba ni baba yangu aliingiza katika hiyo wokovu, maana yake alituletea, alikuja akaleta kanisa kwetu. Nyumba yetu ikawa ni kanisa. Akawa tuko pale ndani. Ikiwa ni kufunga, ameamua kufunga, tulikuwa tufunga wote. Mpaka sisi kwa dogo hivi sasa tu unakuta tumefunga nyote hakuna kula. Wakati huo ilikuwa kwa kuna kama mateso. Maana yake sisi ndio nini ambaye hatukuli chakula. But today najua kuna mahali baba yangu hata kama alituacha alipumzika, lakini kuna foundation ambayo aliweka kwa jamii yetu ambaye mpaka leo imenisimamisha. Vile utalea mtoto wako, vile utalea mtoto wako, hatabadilika hata kwa mkubwa. Hatabadilika.
Wow.
Yeah.
Basi bila shaka Mimi nitakuwa nachukua fursa nyingine tena ili kwamba niweze kumkaribisha mama moja kwa moja, tuzungumze naye uweze kumjua, tuweze kujua. Unajua wake wa watumishi pia wao wana changamoto bwana, lakini somehow ina maana kwamba unapokuwa chini ya mtumishi kuna vile ambavyo unafaa kukua kama mke wa mtumishi. Tutakuwa tunajua baadaye, zidi kutegea. Vyovyote vile mtumishi wa Mungu anafaa kuwa na msaidizi wake, na hapo awali mtumishi Mbugua David alituambia kwamba ana mke mmoja na watoto watatu, nafikiri kama sijakosea.
Ilivyo.
Watoto ni watatu na mke mmoja. Na basi nimeweza kufanikiwa tu kama mtende kuweza kukutana na mke wake, na atatujuza tu kwa majina ni nani, pengine kwa majina ni nani.
Mi naitwa Mary Wambui Mbugua, ni mke wa Pastor David Mbugua.
Wow. Ndio.
Okay.
Wow. Karibu sana.
Asante.
Hebu tuongee kuhusu tu maisha, pengine wewe na mtumishi, kama mke wa mtumishi wa Mungu. Naamini kwamba wake wa watumishi wa Mungu pia wao huona changamoto ambazo waume wao wanapitia. La msingi ni kufanya nini ili kwamba uweze kushikilia huduma ile?
Kwanza nashukuru kwa nafasi hii.
Amen.
Kama mke wa mchungaji, kuna mambo mengi kwa sababu hii safari ya huduma ya Mungu mara nyingi huwa si rahisi.
Ndio.
Kwa hivyo inanibidi mimi kuelewa na kutambua kuwa mume niliye naye ni mtu aliye na mwito wa Mungu wa kumtumikia Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo inabidi nitambue ndio niweze kuenenda pamoja naye.
Ndio.
Sasa changamoto pia ziko kwa sababu safari ya huduma si rahisi.
Ndio.
Ni process, kuna hali ya kutayarishwa ndio kufikia ile nafasi Mungu amewaitia. Sasa inabidi kuelewa, kupatana ndio kuweza kuendelea. Unapata mara nyingi hali zinakuwa ni ngumu. Unapata kama sisi mahali tunahudumu ni kutoka mahali tunaishi ni mbali kuelekea kule mji wa Kaloleni.
Ndio.
Sasa unapata hali ni ngumu katika hali ya kusafiri, mko familia, kuna watoto wadogo. Nakumbuka tukienda huko, tulienda na second born, alikuwa wakati huo alikuwa mdogo miaka 2. Sasa unapata hali haikui rahisi vile. Kuna hali hizo katika hali ya usafiri, katika hali ya mapato. Sasa inabidi kuelewa na kuvumiliana ndio kuweza kuendelea na hiyo safari.
Na je, kuna wakati mmoja pengine katika hali hizi za utumishi na ukiona kwamba hali zimekuwa ngumu, uliwahi hata kumshawishi mume wako na kumwambia, ai, mume wangu, hii kazi hii ni kazi gani hii? Wachana nayo, manake inaonekana ni kana kwamba inatutesa kivingine.
Nakumbuka pale mwanzo hata kazi yake alikuwa hana kazi. Ilikuwa ni hali tu ya kutafuta kitu cha kula, cha kukunywa kidogo. Sasa unapata hali ni ngumu. Hata saa ingine katika biashara nilikuwa nafanya, ningetoa hata pesa kidogo nikamsupport katika hali ya fare. Nilikuwa naona hiyo hali ni ngumu, sababu tulikuwa tuko hapa Mombasa, tunashiriki hapa Mombasa. Sasa unapata mtu anakuambia imefika ni wakati, nasikia Mungu ameniita kuelekea mji wa Kaloleni. Sasa nikiangalia hizo hali, mara nyingine nitakosa kuelewa, lakini itabidi nielewe. Sasa unaona hali ni ngumu, kuna uzito, lakini si kukubali kufikia hiyo nafasi na hiyo hali ya kumvunja moyo. Ilibidi nivumilie hivyo hivyo, namtia moyo, lakini si kukubali hata siku moja kumwambia hii haifai ama hii si vizuri.
Wow. Wow. Na je, kuna wakati mwingine pengine mtumishi huwa mnakorogana kidogo? Unajua kuna kukorogana. Na huwa unasuluhisha namna gani? Ama pengine mnasuluhisha namna gani? Ama wewe kwa maneno machache unaweza muona mtumishi kama mtu aina gani?
Tuseme kama wanadamu, mkiwa katika huu mwili, hata kama nyinyi ni watumishi, mwanadamu ni mwanadamu.
Ndio.
Na wakati mnaishi pamoja, hakutakosa moja mbili pale ambapo sababu nyinyi ni watu mlilelewa tofauti, yeye amelelewa tofauti, mimi nimelelewa tofauti, nimezaliwa tofauti, yeye amezaliwa tofauti. Kwa hivyo hakutakosa changamoto hapa na pale, sababu mawazo yake siyo yangu. Lakini hata kama litatokea, hata kama kuna kukosana, inakuwa ni uwe na hekima Ya kusuluhisha, ndio mambo inakuwa vizuri.
Ndio. Na ukiangalia hiyo kamera moja kwa moja tu, ningependa uweze kumpatia tu ama uweze kupatia mtu advice ama wake wa watumishi advice kuhusu tu vile ambavyo wanaweza wakaangalia waume wao.
Kitu ningewaambia wanawake wa wachungaji, kitu ni kwamba hii ni huduma ya Mungu na huwa si rahisi, na shetani hataki vile huduma itasimama, na shetani mara nyingi hutumia kile kiko karibu, kama ni hiyo huduma kuiangusha.
Ndio. Ndio. Naam.
Hivyo basi atakutumia wewe mke wa mchungaji ili kumshusha yule mume asiweze kuendelea na ile huduma.
Ndio.
Sasa unapata mara nyingi wanawake wa wachungaji huwa hawaelewi. Sasa mara nyingi unapata wengine wao huwa wanachukulia hata nikamfanyia mume wangu vibaya, yeye ameokoka hawezi kunifanya kitu.
Ndio.
Sasa unapata shetani huwa anatumia hiyo nafasi kugandamiza yule mchungaji kupitia kwa mke wake.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi ningewa advise wanawake wa wachungaji ya kuwa ujue kazi ya Mungu shetani huwa anaipiga na ataipiga kupitia kwako wewe. Kwa hivyo ni lako wewe mke wa mchungaji kusimama na mume wako, umuheshimu na uheshimu kazi ya Mungu, na hapo utaweza kushikilia huduma ya Mungu.
Naam. Naam.
Sababu wakati unasapoti mume wako akiwa mchungaji, husapoti tu mume wako, bali unafanya kazi ya Mungu.
Naam.
Kwa hivyo wakati unamdharau mume wako, unadharau kile anafanya, umemdharau Mungu. Kwa hivyo ni vizuri wake wa wachungaji mtambue na mjue kama ni mume wako ana mwito, jaribu utambue mwito ulio ndani ya mume wako, na ndio utaweza kusimama na kazi ya Mungu.
Ndio.
Lakini wakati unakosa kutambua, ndio unapata mara nyingi hata huduma nyingi zinaanguka kwa sababu ya wake wa wachungaji. Unapata hata pale kanisani, kama mke wa mchungaji hajasimama vizuri, unapata kanisa linasambaratika.
Ndio.
Hata utapata washirika wengine watasema, oh, mke wa mchungaji wetu si mzuri, si mzuri. Lakini mara nyingi ni kukosa kufahamu ya kuwa wewe ni kiungo muhimu katika hiyo huduma Mungu amempa mume wako.
Ndio.
Kwa hivyo ni lako wewe usimame na kazi ya Mungu.
Wow. Mtumishi wa Mungu, hebu tuzungumzie kuhusu huduma.
Yes.
Na hii huduma basi, unajua kuna changamoto za huduma na pia vile vile kuna vile ambavyo unaweza ukatia mtu moyo sasa hivi ambaye pengine ameitiwa huduma.
True. Ni kweli. Ni kweli.
Maanake kilicho kizuri kumbe huwa kinafichwa, na kile kizuri ndiposa wanasema kwamba if you want something that is precious you dig deep.
Kinafichwa. Ni kweli.
So kwa hivyo ukianza huduma ilikuwa inaonekana kwamba ni kama mateso, lakini at the end of the day Mungu akadhihirisha uzuri wa kunyenyekea na kumgoja.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Tuzungumzie kuhusu huduma.
Ni kweli.
Naam.
Sasa vile umesema huduma wakati mwingine ukianza ni kama mateso.
Ndio.
Nakumbuka nilipokuwa naanza huko Kaloleni huko nilikuwa nauza ma CD barabarani.
Ndio.
Na nikawa sina pesa. Mama akawa, mke wangu akawa vile ameongea akasema kwamba ni vizuri pia aelewe bwana yake, akawa ananielewa.
Ndio.
Maana kuna wanawake, kuna wamama ambao hawaelewi bwana zao, wanaona kama wamechanganyikiwa.
Ndio.
Kuna siku moja kanisa moja, pastor mahali fulani alisema wajane wasimame. Wale wajane wasimame.
Ndio.
Mama mmoja walikuwa wamekaa na bwana yake akasimama.
Yeah.
Aliposema akaulizwa, bwana yake akamwambia hujasikia vizuri. Mchungaji anasema wajane wasimame, wale ambao hawana bwana.
Ndio. Aha.
Akasema nimesikia. Akasema maisha ambayo tunaishi na wewe,
Ndio.
tofauti ya mimi na wajane ni nini? Yeye nisimame kama kuna kitu wajane wapewe nipewe, manake maisha ambayo nakaa na wewe hakuna tofauti na mtu ambaye ni mjane. Ukisikia mama kama huyo amefika mahali kuona bwana yake ni kama hayuko na yuko, iko imefika mahali kwamba inafika mahali bwana anaonekana kama ni kama alikufa na ako hai, jua maisha yamekuwa magumu.
Ndio.
Sasa huyo ni mama ambaye huyo ni mama, yes.
Ah, bila shaka, bila shaka huyu mimi nitakukata tu mtumishi. Maanake nimeona malaika, nimeona mtoto ambaye
Yes. Huyu ndiye last born. Kuna kijana ambaye ako kule Makindu Secondary na kuna msichana ambaye ako 25 years ameolewa.
Wow. Ndio. Wow. Wow.
Huyo anaitwa Wangui, huyo anaitwa huyo ni Wangui, huyo mtoto msichana anaitwa Jerry.
All right. Okay.
Yeah, sasa nilikuwa nasema mke wako anaona wewe ni kama hauko na uko. Your presence, I feel your presence hata kama uko. Kwa sababu ukiondoka ama uko ndani anaona kama ni kitu moja inafanana. Sio hiyo familia iko na shida na kumbe kosa kuelewana.
Ndio.
Ndio nikasema wakati huduma tunaanza, kama mimi nilikuwa sina pesa kabisa.
Hata pia ilikuwa ni challenge. Ushaona mtu ambaye anafanya semina kwake kanisani, anaitwa watumishi wa Mungu. Semina wewe unafundisha ya kwanza, ile ya pili ya saa 8 unawacha ni wageni, unatoka bio unakimbia town ndio ukabagaize masidi kidogo upate fare ya kuja kesho na pesa ya kula jioni hiyo. I did that one day. Naacha wakiendelea kufundisha mpaka saa 11 warudi na fanya excuse na kimbia Mombasa nipate pesa ya kuja ya fare ya kuja kesho na at least pesa ya kula nyumbani.
Ndio. Ndio.
Tuliishi maisha namna hiyo. Ikafika mahali mke wangu kawa anaenda kanisa ingine hapa Mshomoroni, na mimi naenda Kaloleni peke yangu. Yeye anakuja mara moja kwa mwezi, maana hatuna pesa. Mpaka ikafika mahali watu wakawa wanaongea wanasema, ukiona mke wake hamfuati kule bali alienda, atakuwa mchungaji ako na kasoro. Usikimbie kujaji mtu. Usigewahi kimbia kujaji mtu.
Ndio.
Kuna watu wanapitia makubwa, lakini kwa ajili ya Yesu wanavumilia wakijua mahali wanaenda. Kuna watu kanisani mahali wakienda walisema hivyo kwamba wewe unaonekana pastor mchungaji ambaye ni bwana yake ni kama kuna kasoro, maana yake mbona hamfuati huko?
Ndio.
Hawakujua kile tunapitia.
Ndio.
But niliposikia ripoti hiyo nikamwambia Mungu wangu, heri nitembee miguu na mke wangu mpaka Kaloleni, bali sitamuacha sali hata moja. Na nipoamini hivyo mpaka wa leo hajawahi kosa kwenda tukiwa na yeye siku moja.
Amen.
Mungu akaprovide.
Ndio.
So huduma inapoanza inakuwa na a lot of challenges, lakini kuna kitu moja maandiko yanasema ni kuona tunaona kwa mbali kama wa kioo na tunapata tumaini. Hasa unapoona mahali unaenda, unapoona kile Mungu amekuambia atafanya kikitendeka. Maana aliniambia na mimi atanitumia kufungua watu. Na by the grace of God nimeona watu wakifunguliwa sana.
Ndio.
Nimeona watu wakifunguliwa. Nimeona hata jana ibada wenu zidi.
Ndio.
Watu Mungu akiwafungua from their generation curses, Mungu akifungua kila aina ya mambo. Ninapoona Mungu akifungua, ninapomwona mtoto mwingine kama pale alikuwa ameandikiwa operation sehemu za siri za msichana amezaliwa na shida, mama yake anaenda nyumbani anarudi anasema from inside kwamba analia, anasema kwamba sijaona mambo kama hii. Operation ya Mungu bila damu, mtoto amerudi nomo, nomo kimuujiza.
Amen. Amen.
Ninapoona mambo kama haya inanitia moyo kuendelea. Si haja na pesa. Ningekuwa ni mchungaji ambaye anafuata pesa, singefuata Kaloleni huko ndani, singefuata huko mashambani Kaloleni, ningekaa tauni. Maana kuna wachungaji wengine wananiambia, kuna mchungaji mmoja sahau alikuja kunitembelea kutoka sehemu fulani, akaniambia mimi hata Mungu ongeze sauti kubwa vipi, ni siwe, aniambia nije huku siwezi kuja, maana ni interior, ni mahali ndani kidogo. But ninapoona kile Mungu anafanya, ninapoona mama Mungu juzi mama mwingine alikuwa amefika wakati wa kuzaa, mwezi ukaisha, akaingia mwezi wa pili, ikawa labda afanye operation.
Ndio. Ala.
Akaambia usiende kanisani. Alikuwa na watu waende kanisani, wale watu wa mambo ya kanisani, lakini aliposikia kile Mungu anafanya akaletwa kanisani. Nikakuta amelazwa pale mbele pale, miezi inaelekea mbili hajazaa. Nikauliza ni nini, nikaambia kwamba huyu mama, akaniambia mimi nilifika kuzaa, nilikuwa nizaa last month, si mwezi gani nimepita. Nikamwekea mkono nikasema, na uchungu wa mtoto kama afika kuzaliwa, uchungu wa mtoto saa hii uanze. Mama akafanya eh, eh, eh. Nikauliza mama zake nini sasa hii, akaniambia hii ndio uchungu sasa umeomba. Nikasema basi toro ije kabla hajazaa kanisani. Kufika nyumbani akazaa. Mkija atakuuliza mama na mtoto wake pale, akazaa.
Wow.
Sasa ninapoona mambo kama yale Mungu anatenda, ninatiwa moyo, ninasahau mengine yote ambaye kuna pesa hakuna pesa, natiwa moyo na kuona kile Mungu anafanya.
Ndio.
Wacha nikwambie kitu moja. Sisi watumishi wa Mungu ni tu, wale ambaye Mungu ameita, unafurahi kuona akifungua, akiponya, akiokoa. Hiyo ndio jambo ya muhimu zaidi kuliko pesa.
Ndio.
Kuna watu wanaweka pesa mbele, anasema kama basi hakuna pesa hiyo, lakini hatukuitwa kwa sababu ya pesa.
Ndio.
Pesa itafuata baadaye. Utajiri na baraka itakuja baadaye. Na hata isipokuja tutabaki tumesimama kwamba Mungu wetu ndiye alituita. Alimwambia Petro, utalipa mara 100 duniani na uzima wa milele. So tunangojea duniani Mungu atulipa, na pia ikosekana, we have invested in God kingdom. Hatutaenda mikono mitupu mbele za Mungu.
Naam.
Na furaha kubwa ni tukifika mbinguni kama watumishi wa Mungu, uangalie nyuma, mwambie baba yangu, sikuja peke yangu, nimekuja na hao wote. Hiyo ndio furaha kubwa kuliko uende mbele yake, nyuma yako hakuna mtu. Furaha yangu ni kwamba nifikishe hawa watu Mungu amepatia mikono yangu, niwafikishe wakiwa salama.
Ndio. Ndio.
Ndio furaha yangu.
Wow.
Yeah.
Wangu mtazamaji, mahali popote ulipo, Nina swali hapa la mwisho pengine tukiwa tunamalizia kwa sababu wakati naona hauturuhusu.
Yes.
Pengine mtumishi, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia mtu cha mwisho, na kingine ni je, ni kitu gani huwa kinakuudhi sana pengine?
Mimi ningependa kuambia mtazamaji wangu ya kwamba kama vile tumetangulia kusema, kile ambacho kinatuumiza sana katika moyo ni kuona watu ambao wanafungua kanisa na nia baya kwamba wanakuja watafute pesa.
Ndio.
Kitu ambacho kinafanya nisikie kulia machozi ni kuona watu ambao wanaitisha pesa watabiria watu kwamba nituma pesa nikutabirie, nikwambie Mungu vile anafanya.
Naam.
Vipawa vya Mungu hakuna siku vinanunuliwa na pesa. Ni Mungu. Ukitaka nikuombee Mungu akufungue, usikie kunibariki sawa. Lakini hii ya kusema kwamba weka 200 nikwambie Mungu vile anasema inaumiza moyo wangu. Ndiposa Philip alipoenda Samaria, aliposikia Simoni akimwambia chukua kitu kidogo unipatie kipawa chako, alimwambia we na pesa zako endeni kwa kuzimu, kwa sababu hatuwezi uza karama ya Mungu. Ninaumia sana hata nikiona watu wakilipisha kipawa cha Mungu. Anakuambia atakuombea lakini weke pesa. Hiyo inaumia sana. Ya mwisho mpendo, ningependa kuambia hivi, kuna Mungu wa mbinguni. Yale mambo alikuwa akifanya wakati wa mitume, hata leo naona akifanya. Yale mambo alikuwa unasikia anaponya kansa. Juzi nilikuwa naombea mama mwingine pale kulikuwa Wednesday. Mapepo ikaongea ikasema, huyu tumempatia chakula usiku, akameza nyama usiku katika ndoto. Sasa ndani ya tumbo yake kumekuwa na kansa. Wakaniambia kwamba huyu tutamuua na kansa kama mama yake vile alikufa na kansa. Tukamwombea mahali pale. I believe Mungu amefanya kitu. Mimi nakwambia kuna magonjwa yote si ya kawaida. Kuna magonjwa ya mapepo. Kuna magonjwa watu wanaota wakikula chakula, ugonjwa unaanza. Kuna magonjwa watu wanalana watu, shida ya fibroid, shida za kika zinakuwa magonjwa, watu wanakuwa magonjwa, taraka zingine zinakuja kimapepo. Ningekuambia kwamba si ukimbie kwa Yesu. Si ukimbie kwa Yesu na kuna usalama. Si Yesu bado anaponya jamani. Si uje tu ujaribu Yesu wetu, achana hiyo wengine wote tumejaribu. Si uje tu ujaribu Yesu. Njoo na hutajuta. Nimemuona kwa maisha yangu akiwa mwaminifu. Mahali nianza sio mahali niko.
Ndio.
Nilianza na watu 10 pale ambao tulikuwa hakuna njia. Leo kuna watu karibu 200, na sijivuni kwa sababu ya watu 200 ama zaidi. Najivuna kwa sababu najua mahali Mungu ameniambia atanipeleka, atanipeleka mbali. Aliniambia kuna siku aliniambia atanipeleka mpaka nje ya Kenya. Haijafika kweli, lakini najua itakuja kufika. Mungu wetu ni mwaminifu, muamini. Hata kama apitia magumu, unaona kama amekuacha, na kuhakikisha kwamba hajakuacha. Mengi ni mateso ya mwenye haki, lakini Mungu wetu anamkomboa si kwa moja mbili, anamkomboa kwa yote. Hata wewe utakombolewa kwa yote katika jina la Yesu Kristo.
Wow.
Kanisa yetu iko sehemu, ukipata gari za Mazeras ushukie mahali kunaitwa Bondora. Bondora ukiuliza shule inaitwa Malau Primary. Kanisa yetu iko hapo next na shule ya Malau Primary. Bondora, Kaloleni Bondora. Bondora iko mahali kunaitwa Kambe. Kuna Labai, kuna Libe, kuna Kambe. Tuko Kambe, sehemu ya Bondora, shule karibu na shule ambayo inaitwa Malau Primary. Kanisa inaitwa Faith Family. Njoo uone kile Mungu anafanya ili ujue kuna Mungu wa mbinguni. Karibuni, welcome.
Alright.
Thank you.
Asante mtumishi kwa kutukaribisha.
Yes, yes. Asante.
Tumekufahamu, tumekujua na tumejua kwamba watumishi wote vyovyote vile, mahali popote ulipo, unaponyenyekea Mungu anakuinua.
Yes.
Hadi siku nyingine, mimi nakutakia usikivu mwema, nakutakia afya, nakutakia wewe kuzidi kunyenyekea kwa Mungu ili kwamba Mungu akuinue. Hadi siku nyingine, bye bye. Jina langu ni Eric Mong'are, kipindi cha Mfahamu Mtumishi Wako. Bye bye.